Mkapa. Simba imeshacheza katika engo kubwa au katika performance kubwa ikiwa away na Ahly. Unaona mechi yetu ya mwisho wakati tunamfunga goli moja hapa, goli bora sana Luis Jose Miquissone. Mechi inayofuata kule nchini Cairo kwao tuicheza mpira wa performance ya hali ya juu sana, hatimaye wale tuitalia watafunga tano, lakini wakashinda goli moja. Kwa hiyo tumekomaa na binafsi Al Ahly tunawamudu na kwa quality ambao wanao sasa hivi tunaweza tukawabiti kwa sababu tumejiandaa, kikosi kimesajiliwa, kuna wachezaji wakubwa na viwango vikubwa, kuna wachezaji wengi ambao wana experience na mpira wa Afrika na mpira wa kaskazini kwa ujumla. Mtu kama Fabrice Luamba Ngoma amecheza Raja Casablanca, ana historia nzuri, amecheza Al Hilal Omdurman, CAF Champions League anaijua namna gani ya kupass through. Kwa hiyo sajili ambazo tumefanya kina Willy Essomba Onana, Shefondo Malune, unaona kwamba binafsi safari hii Simba anaweza akafanya kikubwa hasa kwenye michuano hii, na ukizingatia anapokuwa kwenye eneo la home ground advantage na anatumia uwanja wake vizuri, ambako unaweza kumpa matokeo makubwa kuliko ambavyo anakuwa katika uwanja mwingine. Then kama atafanikiwa kushinda hapa Tanzania kwa uwiano wa magoli mengi, then kule away akaweza kusuluhu au kusimamisha shilingi, anaweza akaqualify kwa hatua kubwa. Kwa hiyo binafsi naiona Simba iqualify kwenda nusu finali, na tukutana nusu finali tutambiti, tutakwenda finali. Na ukiona Simba imeingia finali, basi ujue African Football League itabaki Tanzania.
Sure.
Shukrani kabisa.
Sure kabisa.
Sure kabisa.
Kabisa.
Kabisa, na kuhakikisha kwamba ukiona Simba tumeingia finali ya African Football League, maana yake tutaingia, tutacheza, tutachukua kombe hilo, na itakuwa ni timu ya kwanza kwa historia ya barani Afrika kuanzisha mashindano mapya, na sisi tukawa wa kwanza kuyachukua ya African Football League, na dunia itatujua sisi hawa tuna mbambamba. Kikubwa tuwaombee dua wachezaji wetu wa Simba Sports Club wasipate majeraha kipindi hiki wanakojiandaa kuelekea mchezo huo mkubwa, na hatimaye baada ya siku tuweze kufanikiwa kwa asilimia kubwa katika mchezo huo.
Okay, turejee kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Simba Sports Club imekuwa ina tatizo kwenye eneo la ushambuliaji. Hawajawa wanapata ile consistency ya kufunga labda magoli, labda tuseme Baleke au Moses Phiri au mtu fulani ambaye ana consistency ile ya kila mechi kufunga. Unadhani kuelekea kwenye mechi hii, kwenye michuano hii ya kimataifa, kuna mabadiliko yoyote labda Robertinho anaweza akayafanya?
Sio shida ina shida ina Simba na shida.
Tuzungumzie eneo la ushambuliaji kwanza.
Kuna eneo la ushambuliaji Simba sio kwamba ana shida ya kufunga, isipokuwa wana shida ya kutumia nafasi kadri zinavyopatikana, yaani kutumia nafasi nyingi kadri wanavyozitengeneza. Ukiangalia michezo mitano ambayo imecheza kimashindano, maana yake michezo miwili imecheza Tanga kule kuna Ngao ya Jamii, maana yake na Singida Big Stars toka 0-0 tukawatoa kwa penalti. Dhidi ya Yanga Africa mchezo wa dabi finali, umeona toka 0-0 tukawatoa kwa penalti. Tukaja kucheza na Mtibwa Sugar tukashinda goli 4 kwa 2, maana yake tumefunga goli nyingi. Ukija kuangalia kwenye mechi Dodoma Jiji ndiko ambako unazungumzia wewe, tulipata nafasi nyingi tukashindwa kuziconvert kwenda kwenye magoli. Ni kweli kumekuwa na hiyo kadhia ambayo Robertinho pia ameiona. Nadhani binafsi sasa hivi atakuwa anaifanyia kazi kwenye uwanja mazoezi, kutumia nafasi ambazo zinapatikana kuzigeudisha kuwa magoli. Hicho ndicho ambacho kinatufanya. Ukiangalia mechi ya Dodoma Jiji walikosa, Onana alikosa nafasi kama tatu, Baleke pamoja na kufunga goli moja alikosa nafasi mbili, Moses Phiri pamoja na kufunga goli moja alikosa nafasi mbili, Luis Jose Miquissone Konde Boy alikosa nafasi mbili pia za wazi. Kwa hiyo unajua kwamba eneo la ushambuliaji kuna hiyo shida ya kutokuwa na umakini wa hali ya juu sana kule kuzitumia zile nafasi ambazo zinapatikana kuziconvert kwenda kwenye magoli. Kwa hiyo binafsi na wao pia wachezaji hilo wameliona, ndio maana ukiangalia hata maeneo mazoezi ambayo yanafanyika pale Bunju, program za mwalimu ambazo nimeshabahatika kuziona ni pamoja na kule article ya finishing, maana kwenye phase of transition phase of attacking kuna ile eneo la ya finishing ndio ambalo linafanywa kazi zaidi, pamoja na eneo la ulinzi, maana ya kujilinda at the same time unafanya finishing. Kwa hiyo binafsi naona kwamba so far mpaka dakika hii tunaelekea Zambia, maana yake tutakuwa kuna asilimia zaidi ya 90 ya kuwa na assurance kwamba kama utapata nafasi tano basi nne ziwe goli, au kama utapata mbili basi zote ziwe goli. Hiyo ilikuwepo ni kweli, na wao nimeshukuru benchi la ufundi nao pia walitambua hilo, na ndio maana wamerudi kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha pale ambako palikuwa panaonekana pameregarega, ili tuendelee kuwa bora, hasa mchezo unaofuata wa dhidi ya wa ligi ya mabingwa ya dhidi ya Power Daynamos pale Lusaka Zambia, pale Ndola, uwanja wa Levy Mwanawasa. Then baadaye mechi ya marudiano hapa Benjamin William Mkapa tarehe 30 mwezi wa 10, mwezi wa 9. Then baada hapo tuna focus kwa ajili ya Africa Football League ambayo watu wengine watakuwa wamelala, sisi watu wazima tunakesha, maana watoto wadogo wote watakuwa chekechea wanasoma, sisi tuko huko juu, sisi hao.
Tukirejea kwenye eneo la kiungo la Simba Sports Club, kuna combination ya Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté na ile combination ya Mzamiru Yassin na Fabrice Luamba Ngoma. Wewe kwako ipi ni good combination na reason ni zipi?
Mimi zote ni nzuri isipokuwa mwalimu anakuwa anapenda achague ipi, ila mimi ukiniambia binafsi napenda combination ya Fabrice Luamba Ngoma na Mzamiru Yassin, ndio bonge moja ya combination ambayo mimi inanipa raha na faraja. Ukiniambia kwa nini, namna ambavyo wanapea kiasilia, Mzamiru Yassin ni mkabaji sana. Fabrice Luamba Ngoma ana faida nyingine ya pili, ni mkabaji na ni mshambuliaji. Maana yake anaweza ka play part kama kiungo mkabaji, at the same time kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo kwenye kulinki team inakuwa ni mchezaji sahihi kwenye eneo ile. Maana yake kama una two double pivot nyuma kwenye kiungo wa chini, juu yake utakuwa na kiungo mshambuliaji ambaye anakupa faida ya kuwa na viungo washambuliaji wawili kwenye mechi moja, unaelewa. Kwa hiyo kwenye kufanya transition inakuwa ni very easy, hasa kwenye kudefense, lakini pia kwenye kushambulia. Kwa hiyo mimi Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin kwangu is the best, ambako unakuja kuangalia, lakini pia na aina gani ambaye playing football, tunazungumza playing football, namna gani ambavyo anacheza mpira. Huyu Fabrice Luamba Ngoma anakuwa na advantage pia, ana additional character nyingine ya ufungaji, ana jicho la kufunga na sanaa ya kufunga. Akipata space huwa ana score. Umeona amescore dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu Complex, goli bora sana. Amescore dhidi ya Simba kule Simba Day dhidi ya Power Daynamos. Kwa hiyo wao, ina maana akipata nafasi anaweza pia akafunga. Msimu mzima Mzamiru anaweza kukupa magoli matatu au moja msimu mzima, au asikupe goli, lakini akakupa mchezo mzuri, akakupa performance kubwa. Lakini Fabrice Luamba Ngoma atakupa additional magoli, unaelewa? Ndio tofauti kati yao na hao wengine. Lakini at the same times kuna uzuiaji katika kupunguza space za kwa mianya ya adui. Yeye Fabrice na Mzamiru wamekuwa very compact pale kwenye eneo la katikati, kwa ni rahisi kupunguza mistari ambayo inaweza kutumiwa na space ambayo inaweza kutumika na adui kwenye kuiadhibu Simba. Kwa hiyo binafsi napenda Fabrice pamoja na Mzamiru kwa sababu hizo ambazo nimekumentionia hapo juu.
Turejee eneo la ulinzi. Simba Sports Club baada ya Enoch Inonga kupata shida kidogo, imeonekana lile eneo halipo strong sana kama alivyokuwepo Enoch Inonga. Unadhani kurejea kwa Enoch Inonga Baka kuna revolution yoyote ile ambayo inaweza ikaonekana?
Yeah, revolution ipo, mabadiliko yapo makubwa sana kwa sababu ukiangalia kuna makosa kidogo ambayo huwa anafanywa pale nyuma hasa na Kennedy Wilson Juma, lakini ni ya kibinadamu ambako akiyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi anaweza aka clear out. Sasa nakuja Shema Lune pamoja na Enoch Inonga Varane Baka. Umekuwa na combination ya hali ya juu sana, combination bora ambayo inatoa matunda na inatoa ulinzi na usalama.